Karibu Tuzo Online.
Maana yake ni kwamba wale jamaa bado wanajitafuta. Sasa wakati huu ambao wanajitafuta, mashabiki na wanachama Young Africans ndio wakati wa kutumia hiyo nafasi kuja kwa wingi kuhakikisha wanaisupport timu yao, wanashangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, tuweze kuivunja historia ya kukaa miaka 24 bila kucheza group stage. Haitupendezi na haitufurahishi na si jambo zuri kwa mshabiki wa Yanga kuendelea kukaa nyumbani wakati timu yako ina muda mrefu haijaingia group stage. Tuje kwa pamoja Jumamosi tushikane, tushangilie kwa pamoja. Nimwambie hata rais Jumamosi, sitaki kuona unakuja unavaa suti. Tuvae wote katika uniform ambayo tunaweza kushangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo Irene, huu mchezo wa Jumamosi sisi tunawaomba mashabiki wetu, naamini wao ndio wana siri yetu ya kuweza kupata ushindi mkubwa Benjamin Mkapa.
ALIKAMWE, tumekuwa tukiona wenzenu Simba ambao katika mechi kubwa kama hizi za klabu bingwa Afrika wanakuwa wanafanya hamasa, wanapita kwenye matawi, wanapita na vispika barabarani, wanatembea na mafuso, wanatembea na lori, ili mradi tu kuhamasisha wachezaji wa mashabiki waje viwanjani. Leo kuelekea tarehe 8 zimebaki siku 5 tu. Nyinyi mmeandaa utaratibu gani kuhakikisha kwamba kila shabiki mnamfikia na kuhakikisha anakuja uwanjani?
Hawa ambao wanatembea na malori, sijui wanatembea na vispika, si ndio wanasema wameingiza 14,000 kwenye mechi au sio 14,000 ile? Semeni shilingi ngapi? Sio nalalamika kwamba watu hawaji viwanjani. Hao mfuatilii shekhe. Si mnafuatilia? Wanalalamika kwamba mashabiki wa Simba hawaji viwanjani. Sasa kama wanatembea na malori shehe, unatembea na vispika, unapita kwenye mabomba huko, unapiga kelele na watu hawaji. Mashabiki wa nchi hii wanajua mpira. Tusiwafanye kama hawajui kitu. Wanajua mpira. Kitu kikiwa kizuri, wanajua hichi ni kizuri. Young Africans wana timu bora ambao sisi hatutaki kupiga kelele kupita mitaani. Mashabiki wa Young Africans wanajua quality ya timu yao, wanajua ubora wa wachezaji wao, wanajua nini wanatakiwa wafanye. Sisi tutakachokifanya siku ya Jumatano na inshallah tutawaalika pale makao makuu ya club. Tutakutana na vikundi vyote vya ushangiliaji. Sisi tutachokifanya tutawakabidhi vile ambavyo wanavihitaji, bendera, mashabiki wetu wanahitaji yale mafataki, wanahitaji nini, tutawakabidhi siku ya Jumatano na tutawaelekeza mpango mzuri wa kwenda kushangilia. Unajua tuna changamoto hata watu wakija uwanjani hawakai kwa namna ambavyo unaweza ukashangilia vizuri. Sio, unanielewa? Yaani vikundi huwa vinakaa maeneo ambayo sisi technical tunaona haya hayawezi kuleta hamasa. Kwa hiyo Jumatano inshallah tutakutana na vikundi vyote vya Young Africans vya ushangiliaji na tutawapa zile vifaa walivyovihitaji, lakini tutawaelekeza kwa kuonyesha Benjamin Mkapa ilivyo na vikundi gani vikikaa mahala fulani mahala fulani, tunaamini hamasa itakuwa kubwa. Ndio maana sisi viongozi shekhe, tunajua tunaisemea club kubwa, club bora. Mimi mkiniona napita na spika mtaani shekhe, nimewaambia chukueni bakora mnichape. Wallahi siwezi kuchukua spika kupita barabarani kuwahamasisha mashabiki waje kumshangilia Aziz Ki. Wao hawamjui Aziz Ki, hawajui burudani ya Aziz Ki, hawajui ubora wa Faisal. Yaani wewe sasa ndugu yangu upigiwe kelele na una njaa kwenda kula kweli? Njoo ule. Ah, Young Africa tushavuka huko. Yaani tushavuka. Ukiwa na wachezaji wa kuokota okota, wachezaji wa kuungaunga, lazima utumie nguvu kubwa kuwaaminisha watu, hawa wachezaji jamani. Lakini sisi tunajua mashabiki wetu wanajua mpira, wanajua wachezaji wazuri wakoje. Hii wanajua hii timu walipoitoa. Leo hii mashabiki wa Young Africans wakija jukwani wana enjoy, wanajua sisi tumetokea wapi kumpata Mayele. Kwa hiyo hawa hawahitaji kupigiwa kelele bwana njooni, wanajua wanakuja kushangilia timu yao. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunataka tuwaombe sasa wasije kuja kukaa, waje kuja kushangilia. Kwa hiyo tulisikia maombi yao walikuwa wanahitaji na klabu ikafanya jitihada, tumewaandalia ambavyo vimepatikana. Jumatano inshallah tutawaalika waandishi, mtakuja pale makao makuu ya klabu, tutazungumza na washangiliaji wetu, tutawakabidhi vifaa na tutawaelekeza, na ninawahakikishia Jumamosi mtashuhudia atmosphere tofauti ambayo hamjawahi kuiona kwenye mpira wa nchi hii. Mtashuhudia mashabiki wenda wazimu wa mpira wakitokea Young Africans, watashangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Hilo nawahakikishia kwa sababu nina uhakika na isemea timu ambayo ina mashabiki bora kuliko wote Tanzania.
ALIKAMWE, wakati mchezo unaendelea tulimuona balozi wa Sudani nchini Tanzania akiwepo uwanjani, lakini tulimuona mkurugenzi wa Al Hilal akiwepo uwanjani. Labda mlikuwa mna taarifa za ujio wao au umeona ghafla tu akija?
Ah, bwana taarifa timu inaingia siku ya Alhamis, itakuwa tarehe ngapi?
6.
Tarehe 6, yes, ndo taarifa ambayo uongozi tuko nao. Lakini sisi hatuwezi kuzuia mipaka ya Tanzania eti wasiingie. Na sisi hatuwezi kuwa na wasiwasi eti tufunge milango eti Al Hilal wasiingie. Sasa hivi mechi zetu zinaonekana shekhe, si ndio bwana? Wanaweza kutuona Hata kwenye TV wakikaa nyumbani. Kwa hiyo wao ima wamekuja kwa kheri, ima wamekuja kwa shari. Sisi tuko tayari kuwapokea kwa lolote wanalohitaji wao, kwa sababu timu yetu ni bora na tuna viongozi wasomi ambao wanajua nini wanatakiwa wafanye kushinda mchezo wa Champions League. Na hata ulivyoona pale jukwaa wanavyokuja, President wa Young Africans aliinuka akawapokea, akajitambulisha pale, wakapewa siti, wakakaa, tukawapa na maji, wakasema maji hawataki, wanataka chai, tukawapa chai, wakanywa vizuri, wakaenjoy, wakaenda wakashangilia goli la Faisal. Wao wenyewe wameondoka, wanasema hawa Yanga wametudanganya, hichi sio kiwango chao hichi. Wamesema pale hichi sio kiwango chao, kuna kitu wametudanganya. Na sisi kwa sababu ni wataalamu na tuna mwalimu ambaye ni mtaalamu, wenyewe leo wameshtuka. Kwa hiyo tunaamini Jumamosi koki ambayo tumeifunga leo, Jumamosi tutaifungulia kwa 100%. Watapata shida sana ndugu yangu. Tunavyoambia tutawapiga kama ngoma, ni ngoma kweli, tutawapiga kama ngoma, wala si watanii.
Amemtaja Faisal na Fiston Mayele kama mmoja wa wachezaji ambao wanaokubali, lakini amesema taarifa ameshamfikia Ibenge.
Na ndio maana tukamtoa Mayele. Ndio maana sisi tukamtoa Mayele. Unajua ubora wa Faisal, ubora wa Faisal, ubora wa Mayele. Nimetoka kukwambia hapa. Nje ya hizi utani ambao tuko nao, hawa ni wachezaji wakubwa ambao wameshaweka alama yao kwenye mpira wa Afrika. Ukisema mpira wa Afrika unazungumzia ligi kuu ya NBC ambayo sasa hivi ipo kwenye nafasi ya 12 ya 11, mnaweza mkanikumbusha kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo watu wanafuatilia ligi yetu. Kama wanafuatilia ligi yetu, lazima utamkuta Fiston Mayele, utamkuta Faisal Salim. Kwa hiyo ni wachezaji ambao sio tu Al Hilal, Al Ahly, Zamalek, sijui Raja Casablanca, sijui Wydad, wakisikia wanacheza na Yanga lazima wataanza kutaja hao wachezaji kwa sababu ndio wachezaji ambao wana ubora. Na bahati mbaya kwao technician Aziz Ki hayupo. Yaani ndio bahati mbaya ambao wale mabwana wamekutana nayo leo. Technician hayupo. Mtaalamu wa pasi ndefu Gael Bigirimana hayupo. Hivyo nanyi Yanga iwatishi sha.
Wamekosekana kwa sababu ya kimbinu au?
Kwa sababu ambazo Yanga tunazijua. Wewe unatakaje?
ALIKAMWE, kwenye moja ya media ulizungumzia kitu gani ambacho kimemsibu Bakari Mwamnyeto na ukasema kwamba ni fatigue.
Yes.
Na tumeona leo amekuja, amecheza na amefunga.
Sahi.
Labda unaweza ukazungumza nini kuweka sawa mashabiki wa Young Africa?
Unajua tofauti ya afisa habari mimi na maafisa habari wengine, mimi ni package iliyokamilika. Hapa unampata kocha, hapa unampata mwandishi wa habari, hapa unampata shabiki wa Young Africans. Kuna wakati nazungumza kama kocha, na ndio nilikuwa namjibu yule bwana siku ile kuhusu Bakari Nondo Mwamnyeto, na leo imeonekana. Yaani ukiambiwa utafute man of the match leo unamtaja Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa kitaalamu, mchezaji ambaye amecheza misimu mitatu mfululizo kwenye kiwango cha juu kwa mazingira yetu ya Kitanzania, huyu mchezaji atakuwa anasumbuliwa na fatigue. Kwa hiyo kwa kitaalamu utasema huyu mchezaji anatakiwa apewe muda kidogo apate recovery nzuri, atarudi kwenye ubora wake. Na ndio maana kwa sababu tuna hazina kubwa ya wachezaji, yani Kibangala akawa anakuja pale, Mwamnyeto anapata recovery vizuri. Leo mashabiki wa Yanga wameenjoy performance ya Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia Mwamnyeto kashuka kiwango, wewe mjibu tu, wewe hujui mpira. Ndio jibu rahisi kwamba wewe hujui mpira, Mwamnyeto hakushuka kiwango, alikuwa anapitia fatigue na leo ameprove kwamba yeye ni beki bora na ndio beki ambaye ametuongoza last season kucheza msimu bila kufungwa. Sasa hauwezi tu ukakosa adabu ukasema huyu ameshuka kiwango, utakuwa haujui mpira. Kwa hiyo Bakari Mwamnyeto leo amenisaidia kucement maneno yangu kwamba yeye alipitia fatigue na amerudi, na amerudi katika wakati ambao Young Africans tulikuwa tunamhitaji zaidi dhidi ya Al Hilal. Ndio wakati ambao tulikuwa tunasema Nondo wetu uko wapi? Tunahitaji beki wetu mrefu pale nyuma, beki shughuli kweli kweli, beki ambaye anaweza kaenda juu na mtu tukasikia tu vilio chini huku. Alhamdulillah amerudi dhidi ya Ruvu na amefunga moja ya goli zuri. Kwa hiyo tunaamini Jumamosi Captain Bakari Nondo Mwamnyeto atatoa performance hii na kuisaidia Young Africans kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans sasa. Mwisho kabisa.
Mashabiki wa Young Africans, na hii msikate, nitafuatilia. Mashabiki wa Young Africans, ombi langu kwenu, nyie ni mashabiki bora Tanzania, ni mashabiki bora Afrika. Nyakati ambazo mnaweza kuthibitisha ubora wenu ni nyakati hizi ambako Afrika itakuwa inatazama Benjamin Mkapa. Ndio wakati ambao sisi viongozi, wachezaji, benchi la ufundi linataka lijivunie uwepo wenu. Tunawaomba mchezo wetu utakuwa saa 10 mapema kabisa, mje kwa wingi mapema, hata ikiwezekana saa 6 we njoo. Tuna utaratibu tumeandaa hapa wa kuuza vyakula vingi, vyakula bora hapa. Kwa hiyo hata saa 6 mtu ukiwahi utavipata. Lakini tumejali mashabiki wetu, tumeweka kiingilio rafiki cha shilingi 3000.
Mchezo mkubwa kama huu utauona kwa shilingi 3,000. Kwa wewe ambaye unachelewa, tiketi yako utauziwa kwa 5,000 siku ya mechi. Na tumeweka 5,000 sababu tutagundua wewe upendi timu yako. Kama unapenda timu yako, mapema tiketi yako utakuwa nayo mfukoni. Jumamosi ukiamka hauwezi kukimbilia shule utafuta tiketi, utakimbilia kuja uwanjani. Kwa hiyo tunaamini mashabiki wa Young Africans watakwenda kuthibitisha ubora wao kwa kuwa ni mashabiki bora Tanzania, ni mashabiki bora Afrika, kwa namna ambavyo watajaa Benjamin Mkapa na watajaa kuishangilia timu yao. Zaidi ya hapo, inshallah tukutane siku ya Jumamosi na mashabiki wa Young Africans, tukutane siku ya Jumatano pale uwanja wetu wa Kaunda kwa ajili ya kupeana mawili matatu kuja kwenye mchezo huu, na naamini inshallah tukishirikiana tuna nafasi ya kufanya maajabu siku ya Jumamosi.
Shukrani.